Karibu Tuzo Online.
Mpaka hivi sasa wananchi tayari wamekwisha fanya sajili nne kwasi yao Nickson Kibabage, Gift Fred pamoja na Maxi Nzengeli ni wachezaji wapya ndani ya kikosi hicho cha Yanga, lakini kuna wachezaji pia ambao wamekwisha pewa thank you kama Tuisila Kisinda pamoja na Bernard Morrison, lakini pia kuna wachezaji ambao thank you zinaonekana kuwa karibu zaidi baada ya usajili ambao umefanyika ndani ya kikosi hicho cha Yanga, akiwemo Yannick Bangala ambaye anazungumzwa kwenda katika klabu ya Singida Fountain Gate FC, lakini Juma Shabani anazungumzwa kwamba tayari amesaini na klabu ya TP Mazembe ya nyumbani kwao DRC Congo, na ndoa na klabu yake ya Yanga inaonekana imevunjika na bado tu taarifa za kuthibitisha juu ya hilo. Juma Shabani alikuwa amebakiza mkataba wa mwaka mmoja na klabu ya Yanga kwa sababu alisaini mpaka mwaka 2024, kama ambavyo alisaini Fiston Kalala Mayele ambaye bado ana mkataba wa mwaka mmoja, lakini taarifa za hivi punde ambazo zimeripotiwa na vyombo mbalimbali vya habari ni kwamba Fiston Kalala Mayele msimu wake ndani ya Tanzania kucheza ndani ya ligi ya Tanzania kwa hivi sasa unafikia ukomo baada ya majadiliano ya muda mrefu kwelikweli na uongozi wa klabu ya Yanga, huku Fiston Kalala Mayele akisisitiza kwamba anahitaji kupata changamoto mpya kwenye uongozi wa Yanga, na uongozi wa Yanga unaonekana kukubaliana na hicho ambacho Fiston Kalala Mayele amekitaka, MVP wa ligi ya Tanzania. Na kutoka kwenye vyanzo mbalimbali vya kuaminika, Fiston Kalala Mayele mshambuliaji mpya wa klabu ya Pyramid FC ya nchini Misri ambayo kule imemaliza katika nafasi ya pili, kwamba itashiriki kwenye ligi ya mabingwa kwa msimu ujao. Yanga imefanya biashara ya kuuza mchezaji Fiston Kalala Mayele kwa sababu alikuwa na mkataba wa mwaka mmoja ambao umebakia, na inasemekana imevuna kiasi cha bilioni 2 kwenye uhamisho wa mshambuliaji huyo nyota, huku uongozi wa Yanga ukionekana kupongezwa na baadhi ya watu kwa kufanya biashara hiyo. Bilioni 2 sio kiasi kidogo, na hela hiyo inaweza kutumika kwa ajili ya usajili mwingine, lakini pia kuboresha miundombinu mbalimbali ndani ya klabu ya Yanga. Kila la heri kwa Fiston Kalala Mayele kama ni hivyo, kama ambavyo taarifa nyingi zimeripoti kwamba anaenda katika klabu ya Pyramid FC ya nchini Misri. Tuandikie maoni yako, wewe unazipokeaje taarifa hizi ambazo zinaonekana kwa kiasi kikubwa ni kama zimetimia hivi, na Fiston Kalala Mayele hayupo kule Avic Town ambako wenzake wanaendelea na mazoezi, japokuwa alikuwa Tanzania kuzungumza na uongozi wa Yanga.